Maadhimisho ya mazingira duniani yatafanyika kama nilivyosema pale awali katika jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi yetu, katika ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Philip Isdor Mpango. Katika hafla hiyo mgeni rasmi atapata fursa ya kugawa vyeti vya kutambua makampuni zilizopata endorsement letters katika mambo ya carbon kwa ajili ya kuanzisha utekelezaji wa miradi ya carbon. Mgeni rasmi atakabidhi hundi kwa halmashauri zile ambazo zimefanya vizuri, mtasikia siku hiyo katika eneo hilo, lakini pamoja na kutambua mchango wa wadau katika kushiriki utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa na mambo mengi sana, na hasa kufanya ule utambuzi wa watu ambao au wadau waliofanya kazi kubwa katika usimamizi wa masuala ya mazingira. Lakini vile vile katika hafla hiyo mgeni rasmi atazindua sera ya taifa ya uchumi wa bluu ya mwaka 2024. Taifa letu limeweza kupata sera, limejaliwa na sera ya uchumi wa bluu na mkakati wa utekelezaji wa sera hiyo. Kwa hiyo bahati nzuri sasa siku hiyo, katika hiyo siku ya kilele, na hizo packages zitakuja kwa pamoja. Bahati mbaya sisi nchini mwetu tulikuwa hatuna sera mahususi ya uchumi wa bluu. Tushukuru sana maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kipindi kifupi sasa tumeweza kuja na sera ya uchumi wa bluu ambayo inasimamiwa na ofisi ya Makamu wa Rais. Bahati nzuri siku hiyo sera hii itazinduliwa, ambayo itasaidia sana kuibua fursa mbalimbali kwa Watanzania katika kushiriki masuala mbalimbali yanayohusu uchumi wetu, lakini hususan katika swala zima la uchumi wa bluu. Kama ninavyofahamu, nchi yetu ina utajiri mkubwa wa rasilimali katika maji ya bahari na maji baridi zinazojumuisha kilomita za mraba 61,500 za maeneo ya maji baridi yanayofaa kwa matumizi mbalimbali pamoja na kilomita 64,000 za maji ya kitaifa katika bahari na kilomita 223,000 za ukanda maalum wa uchumi wa bahari. Vilevile nchi yetu ina ukanda wa pwani wa bahari yenye urefu wa kilomita 1424 ambao ni muhimu kwa shughuli za uvuvi, ukuzaji wa viumbe hai pamoja na utalii. Kwa hiyo katika hii sera ya uchumi wa bluu itagusa masuala haya muhimu sana ambayo taifa letu tuna vijana wengi na watu mbalimbali wanaweza kupata fursa sasa ya kujiingiza katika swala zima la uchumi wa bluu ambao mwanzo tulikuwa hatuna sera hiyo, ambao kama nilivyosema siku ya kilele sera hii itazinduliwa rasmi na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango. Ndugu zangu, dhana ya uchumi wa bluu inahusisha shughuli za kiuchumi na kijamii zinazotekelezwa katika bahari, maziwa, mito, mabwawa na maji chini ya bahari bila kuathiri mazingira, ambayo hii ni definition ya kwetu sisi katika uchumi wa bluu, ambapo kwa muktadha huo kutungwa kwa sera ya taifa ya uchumi wa bluu kutaimarisha mfumo jumuishi wa uratibu miongoni mwa wadau wanaosimamia na kutekeleza shughuli za uchumi wa bluu nchini pamoja na kuongeza tija uwekezaji unaofanywa katika rasilimali ya uchumi wa bluu hapa nchini.